Haleluya.
Grace is here.
Neema iko hapa.
So all of you who are following us,
Kwa hiyo watu wote ambao mnatufuatilia,
we thank God specifically and special for you,
tunamshukuru Mungu kimaalum kwa ajili yako,
because God is going to bless you in the way you have never been blessed.
kwa sababu Mungu anaenda kubariki katika namna ambayo haujawahi kubarikiwa.
Are we together?
Tuko pamoja.
So we are going to listen two quick testimonies.
Kwa hiyo tunaenda kusikiliza shuhuda mbili kwa uharaka, alafu tutaendelea.
Then we will continue. We will start with Lul there, and Simon will come.
Tutaanza na Lulu, alafu atafuatia na Simon.
You just tell us what God has done for you.
Utatuambia nini ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you can come, Lul, and give your testimony.
Kwa hiyo unaweza ukaja Lulu ukatupa shuhuda yako.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
How many of us who believe God is doing things? You can come closer to us.
Wangapi ambao tunaamini kwamba Mungu anafanya mambo?
How many of you do you believe God is doing things?
Wangapi ambao mnaamini
That God is doing things.
kwamba Mungu anafanya jambo, anafanya mambo kwenye maisha yetu?
If you are not believing, it means you are walking by sight.
Kama hauamini, ni kwamba unatembea kwa kuona, na Biblia inatuambia
And the Bible tells us we does not walk by sight, but we walk by faith.
hatutembei kwa kuona, ila tunatembea kwa imani.
And that is our way of moving and walking as believers.
Na hiyo ndiyo namna yetu ya kutembea sisi kama waamini, na kwamba tunatembea kwa nini?
That we walk by what? By faith,
Kwa imani, sio kwa kuona.
not by sight. Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
And the Bible says, the just shall live by what?
Na Biblia inasema
By faith.
mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
And without faith, it is impossible to please God.
na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
So if you want to please God, are we together, Kate?
Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu, tuko pamoja Kate?
If you want to do what? To please God, you must be a man who lives by faith.
Kama unataka kumpendeza Mungu, unapaswa kuwa ni mtu ambaye unaishi kwa imani.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
And the faith comes by hearing.
Na imani inakuja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu.
Hearing the word of God. So in the testimony, there is a voice of God.
Kwa hiyo katika ushuhuda kuna sauti ya Mungu.
So when you are hearing a testimony,
Kwa hiyo unaposikiliza ushuhuda,
you are hearing the word of Jesus.
unasikia neno la Kristo, la Yesu.
So let us hear the word of Jesus from Lulu here.
Kwa hiyo ngoja tusikie neno la Yesu kutoka kwa Lulu.
You can give us your testimony.
Unaweza kutoa ushuhuda wako.
Shalom, shalom. Shalom. Mnaendeleaje?
How are you doing?
Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake.
I thank God because of His grace.
Kuna siku moja kaka Simon hapo, Simon alipita mbele akashuhudia kwamba alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo,
One day, Brother Simon there came in front of us and gave a testimony that he was being troubled with ulcers.
na akasema kwamba baada ya kuamini na akaona kwamba si halali yeye kuwa na vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo vikawa vimepona. Sasa hiyo siku ambayo natoa ushuhuda, mimi nilikuwepo nimekaa na ukiangalia vidonda vya tumbo vilikuwa vinanitesa sana toka shuleni. Sasa nilikuwa nishajiwekea ile kwamba mi vitu fulani si kwa mfano dagaa nini hizo maharage sili. Hiyo siku bro ametoa hapo ushuhuda, nikasema mimi leo naenda kula, afu nataka nione nini kitatokea. Nikaenda nikanunua dagaa nikazipika nikala. Siumwi siku ya kwanza, nikasema labda tu hivyo vitarudi tena baadaye. Siku inayofuata hivyo mama akasema tunapika mboga gani? Nikamwambia tupike maharage. Akapika maharage nikala, sikuumwa. Alafu kitu kingine ambacho namshukuru Mungu, kwenye ile tumbo nilipona kabisa, siumwi. Yaani sasa nakula maharage, nakula dagaa, lakini vyote nakula. Kitu kingine ambacho namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Usiku wa saa 6 hapo mchana nilimwambia Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu, hii siku inayofuata ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa sababu mimi naamini kwamba yani just rafiki zangu wanaweza kanipa zawadi, nikasema naye pia ni moja ya rafiki yangu. Kwa hiyo nataka unipe zawadi. Nashukuru Mungu, hiyo siku ya saa 6 mimi kwa siwezi kuomba maombi ya muda mrefu. Kuanzia hiyo siku ya usiku wa tarehe 8 mwezi wa 5 nilianza kuomba maombi ya muda mrefu na mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Namalizia, namshukuru Mungu kupitia Madam Oliver. Kuna siku moja akaniambia, akasema mdogo wangu, kuna kitu nataka kufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, ila kabla sijakufundisha nitamuomba kwanza yeye aanze kufundisha, ujue kwanza yeye ni nani hivyo. Nikawa nimekaa hivyo. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nashindwa kufanya, ukuta jasi labda ndio nimesikia kwamba hicho kitu sasa hii, lakini nilikuwa napuuzia naenda kufanya. From hiyo siku ambayo dada Oliver ameniambia hicho kitu, yaani namsikia Roho Mtakatifu isivyokuwa kawaida. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa hilo, yaani I thank God.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, from the testimony of Lulu here, we see at least three main things.
Kwa hiyo tunaona katika ushuhuda wa Lulu hapa tunaona mambo makuu matatu.
The first thing, she testified about the healing.
Kitu cha kwanza anashuhudia kwa habari ya uponyaji
And how did that healing happen?
na namna gani uponyaji ulitokea.
You know, that is like a pattern.
Unajua huo ni kama mfumo.
Simon himself, you can come here.
Simoni njoo.
Simon, how was he healed from ulcers?
Simoni aliponywaje ulcers, vidonda vya tumbo?
I have never ever prayed for him about ulcers.
Sikuwahi kumwombea yeye kuhusu vidonda vya tumbo.
I did not lay a hand upon him.
Sikumwekea mkono juu yake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Do you know what happened?
Unajua ni kitu gani kilitokea?
I was just teaching the word.
Nilikuwa tu ninafundisha neno.
I was teaching the word.
Nilikuwa nafundisha neno.
And he heard about the healing of God.
Na akasikia kwa habari ya neno la Mungu.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
And after hearing,
Na baada ya kusikia
he said, how comes can this man be saying that he have never ever been sick for so long?
akasema kwamba inawezekanaje huyu mtu anasema kwamba hajaumwa kwa muda mrefu?
You know, for me to be sick,
Unajua kwa upande wangu mimi kuumwa,
why can I be sick when Christ is in me?
kwa nini niumwe na Kristo yupo ndani yangu?
Are we together?
Tuko pamoja?
So I was teaching them and giving testimonies.
Kwa hiyo nilikuwa nawafundisha na kuwapa shuhuda.
So Simon captured that wisdom and revelation.
Kwa hiyo Simoni akaushika huo ufunuo na hiyo hekima kutoka katika hiyo siku.
From that day, he himself, he decided to go start eating the food he was not capable to eat.
Yeye mwenyewe akaamua kuanza kula vyakula ambavyo alikuwa hawezi kula.
He was not capable to fast.
Alikuwa hawezi kufunga.
It was a Sunday day.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
And the Monday, the coming Monday,
Na Jumatatu yake akaanza kufunga.
he started to fast. And in the evening, he decided to eat the food he was not capable to eat.
Na jioni akaamua kula chakula ambacho alikuwa hawezi kula.
Are we together?
Tuko pamoja?
So Lulu here heard,
Kwa hiyo Lulu hapa alisikia
and she went to apply the same principles.
na akaenda kufanya mambo yale yale.
Are we together?
Tuko pamoja?
And she was healed.
Na akapona.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
So if anyone is here and you have ulcers,
Kwa hiyo kama mtu yuko hapa na ana vidonda vya tumbo, umeshapona.
you are healed. Go and start to eat whatever you was not capable to eat.
Nenda na ukaanze kula vyakula vyote ambavyo ulikuwa hauwezi kula.
If you are here and you are sick to any kind of sickness,
Kama uko mahali hapa na unaumwa aina ya ugonjwa wote ule,
I decree and declare you are healed.
ninatamka uponyaji wako.
You are healed.
Umepona.
I have said you are healed.
Nimesema umepona.
Hallelujah.
Amen.
Even if it is any kind of sickness which the doctors have said it is impossible, I say you are healed.
Hata kama ni ugonjwa wote ambao daktari
Amen.
If you are watching me, you have cancer, you have HIV, you have any kind of sickness, I say you are healed.
anasema haiwezekani, kama unanitazama, una kansa, una ukimwi, una ugonjwa wa namna yote ile, ninasema umepona.
Go and do medication.
Nenda ukafanye vipimo na utakuja na ushuhuda.
You will come back with a testimony. Amen.
Amen.
So you see that testimony which Lord gave
Kwa hiyo unaona huu ushuhuda ambao Lulu ametoa
does what? It brings also more people closer to God.
unaleta watu zaidi kwa Mungu.
It reveals about the doings of God.
Unaonyesha kuhusiana na matendo ya Mungu.
How can you explain to me?
Namna gani unaweza ukanielezea
I did not lay a hand on her.
kwamba sikumwekea mkono juu yake?
Simon did not lay a hand on her, but she just heard someone testifying and she believed.
Simoni hakumwekea mkono juu yake, lakini alisikia mtu akishuhudia na akaamini.
Ah, my God, this is a woman or a lady which can face and have faith.
Huyu ni mwanamke ambaye ana imani, amebeba imani.
And for that reason,
Na kwa sababu hiyo, mimi kama mtume wa Mungu, kama chombo cha Mungu, ninasema,
as an apostle of God, as a vessel of God, I say, things, do you know there is a gift of faith?
unajua kuna kalama ya imani.
Do you know there is a gift of faith?
Unajua kama kuna kalama ya imani?
So I speak upon you.
Kwa hiyo ninatamka juu yako, unapokea kalama ya imani
You are receiving the gift of faith, and you will do the things of faith exceedingly marvelous in this generation.
na utafanya vitu vya imani zaidi na vya kushangaza katika hiki kizazi.
Do you know a man of who carries the gift of faith can do what, which things?
Unajua mtu mwenye kalama ya imani anaweza akafanya mambo ya namna gani?
Those miracles I am explaining to you about a man who his leg has been cut.
Hizo shuhuda ambazo nasikia kwamba mtu ambaye mguu wake umekatwa,
A man who does not have the hands before because of maybe accidents.
mtu ambaye hana mikono labda kwa sababu ya ajali,
A man with the gift of faith,
mtu ambaye ana kalama ya imani
he can make those hands to come back to life.
anaweza akafanya hiyo mikono ikarudi.
So you will make those things to be very simple.
Kwa hiyo utafanya hayo mambo kwa wepesi kabisa.
Are we together?
Tuko pamoja.
So God bless you. Another thing you see, as a family, when we are living together,
Kwa hiyo Mungu akubariki. Lakini kitu kingine tunaona kwamba kama familia tunaishi kwa pamoja.
she testified about what Oliver did to her and teach her some things.
Ameshuhudia kwa habari ya Oliver namna ambavyo alimfundisha na kumuonyesha baadhi ya mambo.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja tu.
So as fellows,
Kwa hiyo sisi kama familia, Biblia inasema
the Bible says, sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za nani?
we are the stewardship of the graces. Yes.
Different graces of God.
Different graces of God.
We carry different graces of God.
Tumebeba neema tofauti za Mungu.
So we share those graces as families.
Kwa hiyo tunashirikishana hizo neema kama familia.
So Diana there carries a certain grace.
Kwa hiyo Diana pale amebeba neema,
Ahad there carries a certain grace.
Ahadi hapa amebeba aina fulani ya neema, Kate amebeba aina fulani ya neema, Zawadi na Obadia wamebeba aina fulani ya neema.
Kate there carries a certain grace. Zawad there and Obadex there have some graces. So we can benefit from their graces.
Kwa hiyo tunaweza tukafaidiana kutoka katika hizo neema zao.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So let us keep equipping to each others.
Kwa hiyo tuendelee kujengana sisi wenyewe.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So God bless you. You can just go and take your seat.
Mungu akubariki sana. Unaweza ukarudi kukaa.
Marvelous things are going to keep being manifested in your life.
Mambo ya kushangaza yanaendelea kutokea katika maisha yako.
Amen.
Amen.
And Simon is here.
Na Simoni yuko hapa.
Simon, you can give your testimony very quick, very quick, very sharp.
Simoni, unaweza ukatoa ushuhuda wako kwa haraka sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hizo.
You can increase your voice so as people can hear you.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema mahali hapa. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amenifanyia. Cha kwanza ni uponyaji kama alivyosema dadangu pale, kupona kuhusiana na vidonda vya tumbo, lakini nilikuwa niko hapa kwa muda mrefu. Kwa namna ambavyo Baba Apostle alikuwa akifundisha na anafanya healing za watu ambao wanasumbuliwa na macho. Ni mimi kwangu ilikuwa ni desire, mimi na desire ya kufanya uponyaji huwa napenda sana. Yaani napenda nikiona hata mtu anaombea mtu anapona hivyo. Kwa hiyo nilipoona vile kwa mara nyingi, siku moja tukawa pale Chepo kama wainjilisti, sasa kuna dada mmoja akawa amekuja anasumbuliwa macho. Alikuwa amevaa tu miwani akakaa pale hivi. Kwa hiyo baada ya kumuona kuna kitu kama kilitiga ndani yangu, nikaona kama natakiwa kumwombea. Nikamwambia shida nini? Kwa nini umevaa miwani? Akasema hivi, nina shida sioni mbali, alafu na mwanga unanisumbua. Kwa hiyo nikamwambia njoo. Alipokuja pale nikamwambia vua miwani, namna kadri ambapo utaendelea kuniangalia utakuwa unapona macho yako. Kwa hiyo akavua miwani pale, akakaa kama haamini, lakini nilimwombea akapona. Nakumbuka ilikuwa mara hapa. Yeah. Kwa kuanzia hapo nikajifunza kitu, ile sign ikawa sasa inakuwa. Kwa hiyo kuna siku nilikuwepo pale Kakapita akawa anaenda kuna chuo kimoja cha hapo cha utumishi. Akasema twende, nikawa namgomea, ila kuna kitu nikasikia kwamba kuna mtu utaenda kumwombea kule anasumbuliwa na macho. Na kwa hiyo nilipofika nikamuona huyo dada alikuwa anasumbuliwa na macho, nikamwombea naye akapona. Tukarudi chuoni hivyo, watu wengi sana, watu wengi tu wamepona kuhusiana na macho.
Amen.
Kwa
Give God the praise. Hallelujah. So you see,
Kwa hiyo tunaona
the man, he was first healed.
huyu mtu kwanza aliponywa.
What I always say, if you come here and you are sick,
Kitu ambacho wanasema kila siku kwamba kama umekuja hapa na unaumwa utaponywa,
you will be healed, and we will teach you, and we will impart you.
na tutakufundisha na tutakuwekea,
Tutakupa mawekezo, and you will go and heal other people.
tutakupa maelekezo na utaenda na kuwaponya watu wengine.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So Simon was healed,
Kwa hiyo Simoni aliponywa
and he abided.
na akaamua kuambatana.
Nora was teaching us about discipleship, about making the nation disciples.
Nola alikuwa anatufundisha hapa kuhusiana na wanafunzi kwa habari ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.
So when you become born again,
Kwa hiyo unapookoka,
one thing you are supposed to do is to abide.
kitu kimoja unachopaswa kufanya ni kuambatana.
So Simon came here, he encountered me.
Kwa hiyo Simoni alikuja hapa akakutana na mimi, nilikuwa nafundisha, akapokea uponyaji na akaamua kuambatana.
I was teaching, he received the healing, and he decided to abide. After deciding to abide, he started to, you know, the disciples of Jesus.
Baada ya kuamua kuambatana, unajua wanafunzi wa Yesu, ilifika
It came to a point when Apostle Peter was walking,
wakati ambapo mtume Petro alikuwa anatembea, wakasema hata namna anavyotembea ni kama Yesu,
They said, even the way he is walking is like Jesus. Even the way he is speaking is like Jesus.
hata namna ambavyo anaongea ni kama Yesu.
So if you are my disciple, I measure my disciples according to the things which I do they are supposed to be doing.
Kwa hiyo wewe kama ni mwanafunzi wangu, ninawapima wanafunzi wangu kwa kadri ya mambo ambayo nayafanya, mambo ambayo nayafanya wanapaswa kuweza kuyafanya.
So Simon here is a very, very genuine disciple.
Kwa hiyo Simoni hapa ni mwanafunzi mzuri sana.
You know, Simon came too late. Some people was just there before many years.
Unajua Simoni alikuja kwa kuchelewa sana. Kuna watu ambao walikuwepo kwa muda mrefu sana.
So try to assess yourself.
Kwa hiyo jaribu kujipima wewe mwenyewe.
Do a self-evaluation.
Jichunguze wewe mwenyewe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So this man, he has already healed people.
Kwa hiyo huyu mtu tayari ameshaponya watu.
And you know, if you see me doing anything,
Kwa hiyo ukiniona mimi nafanya kitu chochote,
you see me doing anything, and you are a son or a daughter,
ukiniona ninafanya kitu chochote, na wewe ni mwana,
because you have just seen me doing it,
kwa sababu umeshaniona ninafanya hicho kitu,
go and start doing it, because grace is upon you.
nenda na ukafanya, kwa sababu neema iko juu yako.
If you see me healing a man with HIV, because your eyes have just seen that me healing that person,
Ukiniona naponya mtu ambaye ana ukimwi, kwa sababu macho yako yameona mimi naponya huyo mtu, ninakwambia ukweli,
I'm telling you the truth. The grace to heal HIV is upon you.
neema ya kuponya mtu mwenye ukimwi iko juu yako.
So what have you seen in my life?
Kwa hiyo kitu gani ambacho umeona kwenye maisha yako?
What have you seen?
Kitu gani ambacho umeona?
What grace have you seen in me?
Neema gani ambayo umeiona kwangu?
I'm telling you, the grace that you have seen in me is upon you.
Nakwambia neema ambayo umeiona kwangu ipo juu yako.
According to the measure of grace that you have seen in me is upon you.
Kwa kadri ya neema ambayo umeiona juu yangu ipo juu yako.
You are not supposed to struggle to heal the sick.
Haupaswi kuhangaika kuponya wagonjwa.
For example, I have seen my father healing all manners of sicknesses.
Kwa mfano, nimemwona baba yangu anaponya kila aina ya magonjwa.
So if any person is sick, because I have seen my father, Prophet Allen and Apostle Asson, are healing.
Kwa hiyo nikikutana na mtu yote ambaye anaumwa, kwa sababu nimemwona baba yangu Nabii Allen na Mtume Aston wanaponya.
So as a son, Jesus said, what I have seen my father doing
Kwa hiyo mimi kama mwana, Yesu alisema yote ambayo nimemwona baba yangu akifanya ndiyo mambo ambayo ninayafanya.
are the things which I am doing. So, and Jesus is our model of ministry.
Na Yesu ndiyo kielelezo chetu katika huduma.
So even me, as a son, who I follow Prophet Allen and Apostle Asson as they follow Christ,
Kwa hiyo hata mimi kama mwana ambaye namfuata Prophet Allen na Apostle Aston kama wanavyomfuata Kristo,
whatever I see them doing, so I do also.
kila kitu ambacho naona wakifanya, kwa hiyo ninafanya pia.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So bring to me the dead.
Kwa hiyo niletee watu waliokufa,
Bring to me the people with HIVs.
niletee watu wenye ukimwi,
Bring to me the people with cancers.
leta watu wenye saratani, nitawaponya
I will heal them in a simple way.
katika namna nyepesi.
Someone will say, this boy is arrogant.
Mtu anaweza akasema kwamba huyu kijana
Is arrogant.
is arrogant.
Hallelujah.
Hallelujah.
So someone will say, Yusuph is arrogant.
Huyu mtu anaweza akasema kwamba Yusufu ana kiburi,
But I am not arrogant.
lakini sina kiburi.
I am just exercising faith.
Mimi ninafanyia kazi imani.
So Simon here, you know when he sent me the testimony of what he started to do,
Kwa hiyo Simoni hapa, unajua siku ambayo alitumia shuhuda za mama ambaye ameshaanza kuyafanya.
do you know what I heard in me?
Unajua kitu gani ambacho nikisikia ndani yangu?
Do you know what I heard in me?
Unajua kitu gani ambacho nikisikia ndani yangu?
I hear that because he has started to do those things,
Nisikia kwamba kwa kuwa ameanza kufanya hayo mambo,
the Bible says,
Biblia inasema
aliyenacho,
the one who has,
someone who has something,
mtu ambaye ana kitu,
those things will be multiplied.
hayo mambo, hivyo vitu vitaongezwa.
Aliyenacho anafanyaje? Anazidishiwa. Asiyenacho hata kile alichonacho. Yaani ndio mimi hapo huwa namshangaa Mungu. Yaani aliyenacho anafanyaje? Asiyenacho hata kile alichonacho anafanyaje? Yaani asiyenacho alichonacho ananyang'anywa. Sasa alichonacho ni nini? Sasa nasema hivi, Simoni, ninakuzidisha kwenye miujiza, kwenye miujiza, kwenye uponyaji ninamzidisha.
So I, Simon, I add you in the miracles, in miracles, in healing, I increase you.
The next time Simon will be coming here to testify, he will tell us he has healed people with HIV, people with cancers.
Siku nyingine Simoni akija hapa kushuhudia, atatuambia kwamba ameona watu wana ukimwi, watu ambao wana saratani.
He will give us the testimony that he has raised people legs.
Atatupa shuhuda ya kwamba amechomoza miguu ya watu.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So this grace is upon you.
Kwa hiyo hii neema iko juu yako.
This grace is upon you.
Hii neema iko juu yako.
Simon is among of the people who know how to receive.
Simoni ni kati ya watu ambao wanajua namna gani ya kupokea.
Anytime I am teaching, when I speak about miracles, signs, all things to happen in our life,
Kila muda ninafundisha, nikiongea kwa habari ya miujiza na mambo kutoka kwenye maisha yetu,
you will find Simon is praying. He liked that thing.
utamkuta Simoni anaomba, anafurahia hicho kitu.
You know, some people, even they receive the word, they are just come in their chairs.
Unajua baadhi ya watu namna wanapopokea neno ni wamekaa tu kwenye viti vyao.
They are so serious.
Wamekaa wamenuna kabisa.
But Simon, you will find him.
Lakini Simoni utamkuta yeye.
When I speak about the things that make his heart to change,
Nikiongea mambo ambayo yanafanya moyo wake kufurahi, utamwona amesimama, anabeba notebook yake na Biblia yake, anasimama na kuandika, na utamwona anaanza kuomba, kwa sababu kitu ndani yake kinapata moto.
you will find him standing. He carries his notebook and Bible. He is standing and writing. And you find him start to pray. Because something in him is burning. So can something be burning and you are just cool?
Kwa hiyo kuna namna ambayo kitu kinaweza kawaka, kuna changamoto ambayo iko ndani yako.
Something is wrong somewhere with you. Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Say, in the name of Jesus, RGG Mbeya is a place of miracles, signs, and wonders.
Sema katika jina la Yesu, RGG Mbeya ni eneo la miujiza, ishara na maajabu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. So, as the head, God used the hands of Apostle Paul to do miracles in the exceeding way.
Kwa hiyo Mungu alitumia mikono ya Paulo kufanya miujiza katika namna ya kushangaza.
Miujiza ya kupita kawaida. Biblia yenyewe inasema Mungu akafanya kwa mikono ya nani? Ya Paulo. Miujiza ya kupita Ndio anavyosema sasa Mungu atafanya miujiza ya kupita kawaida kwa mikono ya Simoni katika jina la Yesu.
Kawaida. Imekuwa. Amen.
Let us learn the word.
Amen.
Hallelujah. Let us learn.
Tujifunze neno.
You can just go and sit.
Tujifunze neno. Unaweza ukaenda kukaa.
You want to speak something, okay?
Nataka kuongea jambo. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, naweza nikaongezea kuna testimony moja ambayo Baba Apostle alisema kwamba kuna mtu alimpigiaga simu kwamba kuna mtu alipoza. Kwa akachukua hatua ya kuomba na huyo mtu wakiwa wawili. Sasa siku hiyo nilipomwombea mtu wa macho jioni, kesho yake akaja mtu akasema hivi kwamba ana mjomba wake ambaye yani hawezi, yani yupo tu kitandani, yani hawezi kufanya kitu chochote. Kwa akasema tumuombee. Actually hatukuwapigia simu, sikuwapigia simu, ila nimwambia kama umeamini tunaweza tukamwombea, basi tutamwombea. Nikatumia lile lile neno ambalo alitumia Apostle, akasema kwamba wawili akiamini Mungu ana
Watu wawili wakipatana duniani kuomba jambo lolote, yes.
Kwa hiyo nikatumia hilo neno, nikawa nimemwombea. Kwa wiki zilizopita hapa yule jamaa akaja akaniambia kwamba sasa hivi anko wangu anasimama anafanya mazoezi. Kwa hiyo
Amen. Amen.
Amen.
What have you seen?
alipokuja alikuja tena na problem nyingine ya anasema mjomba wake ana mtoto. Huyo mtoto anakuta ni sasa hivi anaanza kupunguza ile nature ya kusoma, sijui ya kusoma darasa. Kwa hiyo tukawa tumemwombea, kwa hiyo tunasubiria pia majibu. Mungu awabariki sana.
Sasa sio mnasubiria majibu yapo yameshakuja. Haleluya. Mnasubiria majibu gani? Are we together?
Amen.
Hallelujah, men of God.
Amen.
So this, you know, I like people who come back here to bring the testimonies.
Unajua napenda watu ambao wanakuja na kuleta shuhuda.
That is, Leina came last Sunday.
Leina alikuja Jumapili iliyopita, alitupa ushuhuda.
He gave a testimony. Simon has given a testimony.
Simoni ametupa ushuhuda.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So you have just remained yourself.
Kwa hiyo umebaki wewe peke yako.
And it does not mean you don't have a testimony.
Na haimaanishi kwamba hauna ushuhuda.
But just you see that Yusuf will be praised.
Ila ni kwamba unaona Yusufu atasifiwa, aibu iwe juu yako.
Shame on you. Are we together?
Tuko pamoja.
So, one thing he said,
Kwa hiyo kitu kimoja amesema
he says that any moment he prayed for those people,
kwamba kila muda anapoombea hao watu
he hears something.
anasikia kitu ndani yake.
There is something that he hears.
Kuna kitu ambacho anasikia ndani yake.
That is the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
It is not something or anything or a thing.
Sio kitu au kitu fulani, ni Roho Mtakatifu.
It's Holy Spirit helping you.
Ni Roho Mtakatifu anakusaidia.
Because Holy Spirit is the one who helps us.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia.
He is working with us.
Anatembea na sisi.
So when you read in the book of Mark, chapter 16, the last verse there, you will see the Bible saying that Jesus, he was walking with disciples
Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 16, mstari wa mwisho kabisa, utaona kwamba neno la Mungu linasema kwamba Mungu alikuwa anatembea na wanafunzi
to confirm. You can read it clearly so as people can catch it up in the right way. Mark chapter 16,
Marko 16
the last verse.
mstari wa mwisho.
You can read there.
Marko 16 na mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
What does the word of God say? So Simon, this is your word.
Kwa hiyo Simoni, hili ni neno lako, nenda ukahubiri, Mungu yuko pamoja nawe,
Go out and preach. The Lord is with you. He will be confirming any word you speak.
atakuwa akithibitisha kila neno utakalolinena, kila neno utakalolinena, Bwana yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kuthibitisha maneno.
Any word you speak, the Lord is with you to confirm those words. Amen. You are blessed.
Amen. Barikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Ah, shalagadagadabas. Hey, Yahweh mwema, Baba ye. Hey, Yahweh mwema, Baba ye. Unaweza mambo yote, umwema, Baba ye. Hey, Yahweh umwema, Baba ye. Hey, Yahweh umwema, Baba ye. Hey, Yahweh umwema, Baba ye. Twalisifu jina lako mwema, Baba ye. Hey, Yahweh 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 mwema, Baba ye. Unaweza mambo yote, mwema, Baba ye. Hey, Yahweh mwema, Baba ye. Kuomba kwa imani kunahamisha milima. Kuomba kwa imani kunaponya wagonjwa. Kuomba kwa imani kunahamisha milima. Kuomba kwa imani kunaponya wagonjwa. Nitaomba. Sitanyamaza. Nitaomba. Sitanyamaza. Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Eliya aliomba, moto ukashuka. Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Eliya aliomba, moto ukashuka.
Unahamisha milima, kuomba kwa imani, kunaponya wagonjwa, kuomba kwa imani, unahamisha milima, kuomba kwa imani, kunaponya wagonjwa. Nitaomba, sitanyamaza. Nitaomba, sitanyamaza. Eliya aliomba, mvua ikanyesha. Eliya aliomba, moto ukashuka. Na mimi nitaomba, kansa zitapona. Na mimi nitaomba, kansa zitapona. Nitaomba, sitanyamaza. Nitaomba, sitanyamaza. Hallelujah.
Hallelujah.
My God, my God. Something is moving.
Kuna kitu kinatembea.
Something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Something is changing.
Kuna kitu kinabadilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Something is shifting in your life.
Kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako.
God is taking you to the higher dimensions.
Mungu anakupeleka katika viwango vya juu zaidi.
The higher dimensions of prayer.
Viwango vya juu zaidi katika maombi.
The new depths of prayer.
Kiwango kipya cha maombi.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So let us learn.
Basi ngoja tujifunze.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah.
Oh, my belly say,
Out of my belly
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living water.
Karabazonta kaparamasotaraba. This is the time to be filled with the Holy Ghost. This is the time to be filled with the Holy Ghost.
Say out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah.
We love you, Holy Ghost.
Tunakupenda ewe Roho Mtakatifu.
You are the precious friend to us.
Wewe ni rafiki mzuri sana kwetu.
You are the marvelous friend to us.
Wewe ni rafiki wa kupendeza sana kwetu.
We need you more, Holy Ghost.
Tunakuhitaji wewe zaidi Roho Mtakatifu.
We need you more, Holy Ghost.
Tunakuhitaji wewe zaidi Roho Mtakatifu.
Ni wewe
Bate rude estabando telegiga.
tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu.
Ni
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
haja ya moyo,
Haja ya moyo wangu ni wewe tu.
haja ya moyo.
Haja ya moyo wangu ni wewe tu. Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, precious Holy Ghost.
asante Roho Mtakatifu,
You are our best friend.
wewe ni rafiki wetu, tunakubali.
We acknowledge you. You are our teacher.
Wewe ni mwalimu wetu,
We acknowledge your presence.
tunakubali, tunafurahia uwepo wako.
You are the power behind miracles, signs, and wonders.
Wewe ni nguvu nyuma ya miujiza na maajabu.
We acknowledge your working power in our midst.
Tunakubali ya kwamba wewe ndio nguvu inayotenda kazi katikati yetu.
You are the one who makes the minister of God to be flames of fire.
Wewe ndio unafanya watumishi wa Mungu kuwa miale ya moto.
We acknowledge you.
Tunakubaliana na wewe, tufanye kuwa miale ya moto, tufanye kuwa moto unaowaka katika jina la Yesu Kristo.
Make us the flames of fire. Make us the burning fire. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
If you are writing there,
Kama unaandika
tunajifunza namna ya kushinda mafundisho potofu. How to overcome the deceptive doctrines.
namna ya kushinda mafundisho potofu,
How to overcome the deceptive doctrines.
namna ya kushinda mafundisho potofu.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
So we are going to look upon at least 8 things,
Kwa hiyo tutaenda kuangalia angalau kwa mambo 8,
which these 8 things, when you follow them,
ambapo haya mambo 8 ukiyafuata
you will overcome deception in teachings.
utaushinda udanganyifu katika fundisho.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
You know, it is possible a preacher can be a true man of God.
Unajua inawezekana mtumishi wa Mungu akawa ni mtumishi wa kweli wa Mungu, na ni kweli ana wito wa Mungu
He really have the calling of God. And he have a right and good intention of God.
na ana mtazamo mzuri kabisa wa kimungu,
But he lacked understanding in some areas.
lakini anakosa ufahamu kwenye baadhi ya mambo.
So because he lacks understanding in some areas,
Kwa hiyo kwa sababu ya kukosa ufahamu kwenye baadhi ya mambo ataanguka katika majaribu,
he will fall into traps. And that trap will make him mix the word and those deceptions.
na hayo majaribu yataanza kumfanya yeye kuanza kuchanganya neno na huo udanganyifu.
Trap.
Trap, mtego.
Are we together?
Tuko pamoja?
So because he does not have understanding in some areas,
Kwa hiyo kwa sababu hana ufahamu kwenye baadhi ya mambo,
he will mix up the word
atachanganya neno na udanganyifu.
and deception. So he is a right man of God.
Ni mtumishi wa kweli wa Mungu, ana mtazamo mzuri, ana nia nzuri.
He has the right intention. He has the right intention. Are we together?
Tuko pamoja?
But because he does not have understanding in some areas,
Lakini kwa sababu hana ufahamu kwenye baadhi ya mambo, udanganyifu unapokuja
deception, when it comes, he will mix it with the word
atauchanganya na kweli na atafundisha.
and he will teach. So this man, it does not mean he is a false preacher.
Kwa hiyo huyu mtu sio kwamba ni mhubiri wa uongo,
But the doctrine he is
Lakini fundisho ambalo anafundisha
is a deceptive doctrine.
Ni fundisho la uongo.
Why?
Kwa nini?
Because he does not have the perfect truth in that area.
Kwa sababu hana ukweli katika hiyo eneo.
So in this sermon, we are not dealing with false preachers.
Kwa hiyo katika ili fundisho hatuongelei kwa habari ya watumishi wa uongo.
We are dealing with what? False doctrines.
Tunahusika na fundisho la uongo.
False doctrines.
Fundisho la uongo.
Are we together, men of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Apostle Paul says something in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 2.
Mtume Paulo alisema kitu fulani katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa pili.
Chapter 4 verse 2. You can read there.
Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyositirika.
No, read it correctly.
Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa pili.
Yes. Chapter
Neno la Mungu linasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
Yes. You see this, Apostle Paul is saying what?
Unaona Mtume Paulo anasema,
But ye have renounced the hidden things of dishonest,
anasema bali anasema lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
not walking in craftiness,
wala hatuenendi kwa hila,
nor handling the word of God deceitfully,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo.
So it is possible a man, a person, can take the word of God and mix it with deception.
Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza akachukua neno la Mungu na kulichanganya na udanganyifu.
That's why Apostle Paul is saying here kwamba hatuenendi kwa hila,
Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba we are not walking in deception.
deception, okay? Wala kulichanganya neno la Mungu na nini? Na uongo.
Amen.
Bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Are we together?
Amen.
So this is the emphasis Apostle Paul is telling us.
Huu ni msisitizo Paulo anatuambia.
Or should I just teach in Swahili today?
Au nifundishe kwa Kiswahili siku ya leo?
Okay, let us do in Swahili for a quick sermon. You can just go and take your seat. Hallelujah.
Amen.
Kwa Mtume Paulo anatuambia hapa, anasemaje? Tunapaswa kuisimamia kweli. Are we together?
Amen.
Iliyo kamili bila kuchanganya na uongo. Are we together? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Unapaswa kuisimamia nini? Kweli bila kuichanganya nini? Na uongo. Are we together?
Amen.
Ehe. Uongo unaweza ukaingizwa kama pamba au chumvi ya kunogesha kitu, ni udanganyifu. Are we together? It is a deception.
Amen.
It can be a what? A deception. Sasa jambo la kwanza litakalo kufanya usiingie au usikae kwenye mtego wa mafundisho potofu, usiweke utamaduni wako. Yaani kama unaandika sasa, hiyo ndio pointi ya kwanza. Usiweke utamaduni wako, mapokeo ya dini, mitazamo au misimamo yako binafsi kuwa fundisho la amri na kufuatwa na mwamini. Usiweke utamaduni wako, mapokeo ya dini, mitazamo au misimamo yako binafsi kuwa fundisho la amri na kufuatwa na mwamini. Are we together?
Amen.
Mmeshaandika, unataka nirudie tena? Na usiweke utamaduni wako, mapokeo ya dini, mitazamo au misimamo yako binafsi kuwa fundisho la amri au la lazima kufuatwa na waamini au wanafunzi walio chini yako. Are we together? Narudia mara ya mwisho, baada ya hapo sirudii tena. Usiweke utamaduni wako au mapokeo ya dini, mitazamo au misimamo yako binafsi kuwa fundisho la amri au la lazima na kufuatwa na mwamini. Haleluya. Bwana Yesu aliwaambia na kuwakemea Mafarisayo kwa sababu walitangua neno la Mungu kwa kuweka mkazo kwenye mapokeo yao. Yesu alifanyaje? Aliwakemea nini? Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa nini? Wa dini. Kwa kulikuwa na mapokeo ya nini? Ya kidini wanayojaribu kuyaingiza na kuyabadilisha kwenye neno la Mungu. Kwa kiuhalisia ni kwamba Mafarisayo, unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Mafarisayo wanachosema wasikilizeni ni sahihi kabisa wanachokifanya. Kwa Mafarisayo walikuwa ni watu sahihi pia kabisa, lakini kuna mahali ambapo kwa sababu ya nini? Ya kukosa ufahamu walianza kuingiza uongo, wanachanganya uongo. Are we together?
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
Ehe. Kwa hiyo Yesu kusema kwenye Marko 7:13. Marko 7:13 Yesu anapowakemea. Anasema hivi, huku mkilitambua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyoyapokea, na tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na haya. Wakilitambua neno la nini? La Mungu. Kwa sababu gani?
Ya mapokeo. Kwa mapokeo uliyoyapokea yana uwezo wa kukufanya wewe ukaenda kinyume na neema, ambayo yanaweza yakawa mapokeo ya kidini au misimamo yako binafsi, all those kind of manners. Are we together, men of God? Kuna watu wanaliasi neno la Mungu kwa sababu ya mapokeo ya dini. Hii ni mbaya sana na imechukua nafasi kubwa kwenye mwili wa Kristo. Yaani kuna watu neno la Mungu linasema hivi. Kwa mfano kuhusiana na miujiza. Kuhusiana na nini? Miujiza na nini? Na uponyaji. Kuna watu akisikia miujiza anasema ni uongo. Anasema ni nini? Ni uongo. Kwa sababu ya mapokeo ya dini yao wameshaaminiwa kwamba hakuna nini? Hakuna miujiza. Kwa mfano kuhusiana na mitume na manabii, kuna mtu akisikia kwamba mtu anajiita apostle anasema ni wa uongo. Misia alikuwa ananiambia kwamba kuna mtumishi wa Mungu atakuja Tanzania ni Benny Hinn. Nikasema okay. Sasa aliyemwalika ambaye amemhost. Neema ya Mungu inatutosha. Haleluya.
Amen.
Sitaki kusema zaidi ya hayo. Na wataenda. Bwana asifiwe. Wala sisemi kwamba mimi namsupport aliyemhost. Tafadhali tuwekane sawa. Watu washinde kwenda kukata kakipande. Wakasema mtumishi wa Mungu asema. Haleluya.
Amen.
Kwa people, kwa mfano watu ambao hawakubaliani na mitume na manabii, hayo ni mapokeo ya kidini. Nasema tu haleluya. Yaani watu ambao hawakubaliani na huduma ya kitume na ya kinabii, hayo ni mapokeo ya kidini au ni misimamo ya mtu binafsi. Kwa sababu neno la Mungu linasema nini kuhusu mitume na manabii? Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema Yesu alipopaa mbinguni alitoa nini? Vipawa. Alafu akasema aliwafanya wengine. Ni nani huyo?
Yes.
Yesu. Ambaye ni nini? Ni kweli. Ambaye ni nini? Ni neno. Na neno la Mungu na kweli liko juu ya mafunuo yote, liko juu ya mapokeo yote, lenyewe ndo kweli na hakika. Sasa huyu ambaye ni Kristo, ambaye ni neno, ambaye yuko juu ya vitu vyote, yeye ndo alitoa wengine. Maana even the prophets and the apostles are made in the word. They are the result of the word. So if you say you abide with the word, you must also believe in prophets and apostles. Tuko pamoja? Ndio maana anasema hivi, watumishi ni wa kweli kabisa, sahihi wa Mungu.
Amen.
Hapa hatuzungumzie wadanganyifu, nitakuja kuwafundisha siku nyingine. Leo tunazungumzia Mtume David Emmanuel. Ni wa kweli kabisa na nia ya kweli, lakini kuna mahala akikosa ufahamu, ana uwezo wa kutuletea fundisho la udanganyifu. Nitawakamata huko mbele. Kama watu ambao wanasema ukivaa suruali hauendi mbinguni, ni udanganyifu. Hapo watu wamekaa lakini wananisikiliza.
Amen.
I am not justifying kuvaa suruali, nitakukamata huko mbele. Haleluya. Ila sio Bwana, yaani Yesu aje afe kwa ajili ya mtu.
Amen.
Alafu mtu asiende mbinguni kwa sababu amevaa suruali, amevaa hereni kama ahadi. Tuwe serious basi Bwana wewe. Haleluya.
Amen.
Au kwa sababu umesuka. Hamna. Kama baya ataenda mbinguni ni keti tu. Hajasuka pale, hajavaa hereni. Sasa achana na hayo mambo. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watakatifu wa Mungu.
Amen.
Anasema huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu. Kwa mapokeo?
Yeah.
Unajua maana ya kulitangua? Maana you are going against the word. Because of what? Ya nini? Mapokeo yako wewe binafsi. Una standard zako na misimamo yako. Je, unahakika hiyo misimamo yako iko sawa na neno? Are you together, men of God?
Amen.
Haya. Maandiko kwenye Biblia yapo wazi kabisa kwamba tunamuomba Mungu. Kuna point ambazo nataka niwaonyeshe sasa hapa kulingana na mapokeo ya kidini. Are we together?
Amen.
Si ndio? Pointi ya kwanza nimesemaje? Pointi ya kwanza ni usiweke utamaduni wako, mapokeo ya dini au mitazamo yako au misimamo yako binafsi kuwa fundisho la kufuata. Kwa mfano sasa ukisoma maandiko kwenye Biblia yapo wazi kabisa kwenye eneo la maombi. Si ndio?
Amen.
Kwamba tunamuomba Baba kwa jina la nani?
Yesu.
Na Yesu ndo alivyofundishwa, si ndio? Maandiko mengi yanaonyesha, andiko la kwanza au eneo la kwanza ambalo linaonyesha kwamba tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu. Ukisoma kwenye Yohana Mtakatifu 16:23 hadi 34, Bwana Yesu alisisitiza hili. Akasema hivi, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu. Ni Yesu anasema mkimwomba Baba lolote kwa jina, atafanya nini?
Naam.
Atawapa. Alafu akasema tena, mpaka sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hii ni kwamba kwenye eneo la maombi tunaona Yesu anatusisitiza tuombe kwa jina la nani? La Yesu, si ndio?
Amen.
Si ndio watakatifu wa Mungu?
Amen.
Hiyo nimesema ni kwenye Yohana ngapi? Yohana 16:23 hadi 34 ukisoma hapo. Eneo la pili au andiko la pili linaloonyesha msisitizo kwamba tunapaswa kuomba kwa jina la Yesu ni kwa wanafunzi wa Yesu mitume. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 Mstari wa 29 hadi wa 30. Mitume waliomba na kuombea watu kwa jina la nani? La Yesu. Tukisoma hadi akasema, na sasa Bwana, yatazame matisho yao, ukawajalie watu wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuwaponya, na kwamba ishara ajabu zitendeke kwa jina la mtumwa wako mtakatifu Yesu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu wakifanyaje? Wakiomba. Na ukiangalia pale waliponya wagonjwa, walitoa pepo kwa jina la Yesu. Lakini Petro akasema sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ninachofanyaje? Nikupacho. Alipokuwa anamwombea yule mtu. Hiyo ni Matendo ya Mitume 3 mstari wa 6 na 16 18. Andiko maandiko mengine ya msingi ya emphasis. Matendo ya Mitume 3:6 na Matendo ya Mitume 16:18. Utaona Yesu wakati anamwombea yule mtu anasemaje? Lakini Petro akasema sina fedha wala nini? Dhahabu. Lakini nilicho nacho ndicho nikufanyaje? Nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama ufanyaje? Simama ufanyaje?
Uende.
Wewe ulisikia kwa jina la Mama Maria hapo. Tuko pamoja. Lakini sasa unakuta mtu anang'ang'ania kuomba kwa jina la Mama Maria au kwa jina la mtakatifu fulani aliyefariki.
Amen.
Acha ujinga. Are we together? That is not right.
Amen.
Hiyo ni mapokeo ya dini. Tuko pamoja? Unasema anashambulia mtu, sishambulie mimi tu nasema kweli.
Amen.
Kama nimetukana mtu ndio unishtaki. Kwa sababu this is the way, this is the truth. Nilichokisema ni nini? Ni kwamba mapokeo ya dini au ya mtu au misimamo inaweza kuwafanya watu wakaleta fundisho la udanganyifu. Neno linasemaje? Haleluya. Neno linasema, Yesu anasema ombeni lolote kwa jina la nani? La kwangu. Huyu ni Yesu, yeye mwenyewe. Yeye pekee, yeye mwenyewe Yesu. Anasema ombeni lolote kwa jina Yesu ambaye ndio mwalimu wa maombi. Anasema ombeni lolote kwa jina lako. Hata sasa hamjaomba lolote kwa jina lako. Sijaona Yesu akisema hata sasa hamjaomba lolote kwa jina la Musa. Hata sasa sijaomba mkiomba lolote kwa jina la Mtakatifu Yohana. Shame on that doctrine. Shame on that doctrine. Kwa sababu ni fundisho ambalo ni la aibu kwa sababu ya udanganyifu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Ketu akili itakukaa sawa tukikaa hapa.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Kwa unakuta sasa kwa jina la, yani ni makosa hata kabisa kusema hivi Mungu wa Apostle Yusufu. Never, don't do that. Sio Mungu wa Apostle Yusufu. Huyo Mungu ni wako.
Amen.
Ukisoma kwenye Wakorintho anasemaje? Anasema hivi, au alivyotuokoa haujui kama miili yenu ni hekalu la nani? Anasema mimi nitakuwa nini? Mungu kwao.
Wangu kwao wangu.
Mungu kwao, na wao watakuwa watu Kwani Mungu wa nani? Wa Nora, wa ahadi, ni Mungu wa Yusufu. Kwa mimi nikienda kuomba, mimi ndo nikisema Mungu wangu, niko sahihi. Ila sasa Mungu wa ahadi, wa Paskali na wa Oliver. He. Yaani manake mimi sio Mungu wangu kwanza. Nimejineglect. Don't do that. Hiyo sasa ni upotofu wa akili na ufahamu sahihi. Are we together?
Amen.
Tuko pamoja takatifu wa Mungu.
Amen.
Ehe, kwa unakuta mtu anapindisha maandiko kulazimisha maana yake ili kuhalalisha mapokeo ya dini ambayo yana upotofu. Watu wanafanya hivyo. Are we together, men of God? Haya, mfano mwingine sasa, hapa tupo kwenye hiyo pointi ya kwanza tu. Ehe. Utakutana na watu wanafundisha kuhusu mavazi. Sawa? Watu wanafundisha kuhusu mavazi, lakini kiukweli msisitizo wao ni kwa sababu ya utamaduni, sio neno. Mimi nikwambia tu kwa upendo na unyenyekevu, nitafutie mtu yeyote ambaye anafundisha kuhusu mavazi, ambaye atakufundisha kwa msingi wa neno, alafu akwambie kuvaa suruali ni dhambi. Nitafutie ambaye anafundisha kwa msingi wa nini?
Wanene.
Anachofundisha ni kwa msingi wa nini? Wa taratibu za kitamaduni. Kwa mfano, mimi binafsi, wakati mimi kwanza eneo ambalo nimezaliwa, mwanamke kuvaa suruali it is an abomination kwetu kijijini nilikozaliwa. Ilikuwa ikipatikana kwanza, baadaye mimi kuja kuona mabinti wanavaa suruali, yani anayevaa suruali ni wale wageni, yani wa nje ndo amekuja, labda mfanyakazi ndo amekuja ndo anavaa. Kwa na yeye sasa kuna namna jamii inavyomcategorize kwamba yule ni muhuni, yule watatumia hata neno kwamba yule ni malaya, si na nini na nini. Ni jamii na category, ni utamaduni wa place, si ndio? Tuko pamoja. Kwa mimi nimekuwa kwenye tamaduni hiyo.
Amen.
Kwa ulitegemea nini kwenye hatua zangu za awali za ukuaji wa kiroho? Mwanamke yote akivaa suruali na mwana anafanya dhambi na sio sahihi. Lakini hiyo je, ukiniambia kwenye msingi wa neno, utaenda kuchukulia andiko linalosemaje? Mwanamke asivae mavazi yampasao nani?
Mwanaume.
Mwanamume. Si ndio?
Amen.
Hilo unajua maana ya ile andiko linamaanisha nini? It means responsibility. Yaani ukienda kusoma ile, anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo nani? Mwanaume. Ilichokuwa inamaanishwa ni wanawake wa Kiyahudi hautakuja kuwaona mahali popote walipovaa silaha, wakavaa mavazi ya vita, wakaenda vitani. Hiyo ilikuwa ni wajibu na wanaume. Anaposema mavazi, unajua mavazi yanawakilisha nafasi, mavazi yanawakilisha external authority. Kwa anaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, maana yake ni nini? Mwanamke asichukue majukumu ya nani? Ya mwanaume, wala asikae kwenye nafasi ya nani? Ya mwanaume. Nafasi ya mwanaume ni a head. So if a woman starts to become a head, hii 50 kwa 50, sasa hapo ndo kuvaa mavazi yampasayo mwanaume. Ndo nakwambia sasa mimi. Tuko pamoja na kwa Mungu. Kwa utashangaa mtu amekomaa. Ila sasa kiuhalisia ndio kuna aina za suruali ambazo sio sawa. Kwa sababu yaani kwenye mavazi kitu cha msingi unajua ni nini? Kwenye eneo la mavazi, cha kwanza unatakiwa uvae kwa ajili ya staha, to preserve yourself. Tunachotakiwa kukitazama na kukiona kwenye mavazi ni nini? Ni staha. Umestirika, mwili wako umeustiri. Hilo ndio cha msingi. Umeustiri mwili na umevaa kwa nini? Kwa staha. Tuko pamoja? Are we together, men of God? Umevaa kwa nini? Kwa staha na umejisitiri. That is the first thing. Kwa sababu ukivaa skin tight mimi najua haikustiri, si ndio mabinti? Lakini mtu anaweza akavaa suruali, kuna zile wanaita nini, si professional whatever, amevaa ile. Na kuna aina ya mtu mwingine tu, aina ya yani tunasema maumbile yake alivyo, akivaa suruali ni matatizo. Kwa hajui namna ya kujistiri. That is a problem. Kwa hiyo ni ambaye akili zake zinapaswa zichunguze kwa sababu zina shida mahali. Kwa sababu the first aim of wearing clothes ni kufanyaje? Kujistiri. Wewe nguo uliyovaa haijakustiri, maana yake nini? Akili zako zina shida ndio. Yaani umeshindwa hata kujiangalia. Wewe na kichaa mnatofautiana tu kidogo. Kwa sababu akili yako haiko sawa sawa. Mtu ambaye akili yake iko sawa sawa hawezi akavaa nguo ambayo haimstiri, si ndio? Si ndio bwana? Hapo watu wanasema kama anatusapota au kama anatukana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utakutana na watu wanafundisha kabisa amekomaa. Usivae suruali ni dhambi, hautaenda mbinguni. No. Unaweza ukavaa suruali utaenda mbinguni, mimi nakwambia. Si ndio? Are we together? Ila umevaa, vaa kwa nini? Kwa staha na utaratibu. Haleluya. Yaani Mungu aje duniani amkomboe mtu, amuokoe mtu, amweke huru mbali na dhambi, akawa mwenye haki wa Mungu. Alafu aende motoni kwa kuvaa suruali kweli? Yeah? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Tunaweza kuongelea uvaaji katika maadili, katika utamaduni wetu. Kwa mfano wa Tanzania, unajua tuna culture yetu, tuna utamaduni. Kwa mfano unajua ukienda kwenye utamaduni wa Afrika, sasa ngoja niwaonyeshe tamaduni za jadi zilivyo na shida. Utamaduni wa nini? Wa Afrika ukija kwenye eneo la mavazi. Wazee watu walikuwa wanavaa nini? Magome. Si mnasaga walikuwa wanavaa magome ya miti nyingi. Kwa hiyo basi tukirudi kwenye tamaduni inabidi uvae magome ambayo ukija kwenye old ways ni kwamba wanaume ndio walikuwa wakijikava tu hapa wamemaliza kazi. Wanawake inabidi ajikave hapa na hapa. Kwa huku kwingine kote vitovu si nini viko nje. Hiyo ni tamaduni. Niambie sasa hapa. Kwa umeshikilia tamaduni, yaani tamaduni yenyewe umepokea mapokeo ambayo sio yao. That's why you must be very careful. Hii mijadala inakuwepo sana hata huko kwenye fellowship vioni. Kuvaa suruali ni dhambi, sio dhambi. Haleluya. Kuna mtu yana hapa akisikia kama Pascal anasema, yaani baba kama nataka kuhalalisha kuvaa suruali hivi. Sihalalishi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Vaa kwa staha. Are we together?
Amen.
Vaa, are we still live there? Yes. Vaa kwa nini? Kwa staha. Are we together?
Amen.
Kwa mimi mtu akivaa trouser, yani ilikuwa mimi ilikuwa inanipa shida. Ila it came to a point I came to an understanding. Mtu akivaa sipati shida naye. Kuna maturity mimi tayari ninayo. Kuna understanding ninayo. Kwa mfano, unajua hata serikali tu kwa heshima tu ya kiserikali, yani akili za serikali tu yoyote duniani. Kuna mahala ambapo wanavaa suruali ila hawavai jeans wala hawavai hizo nguo ambazo wanavaa. Hiyo ni serikali tu. Alafu wanasema kwani nikivaa hii nikienda nayo kanisani kuna shida gani? Wakati huo kazini huwezi kuvaa. Ila kanisani unataka uvae. Wewe akili zako ndo unarudi pale pale. Akili za huyu mtu zina shida mahali. Tuko pamoja?
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
So huyu mtu inabidi tumbadilishe nia yake, akili yake iwe sawa sawa na nia ya Kristo. Kaa kwenye neno. Kwa mfano, kitu kingine ambacho nakijua cha msingi kabisa kuhusiana na mavazi. Mimi katika kitu ambacho sipendaje kukifanya ni kumkataza usivae hivi, usivae hivi. Napenda nimfundishe, nimjenge kwenye mtu kwenye mahusiano na Roho Mtakatifu. Yaani sikiliza, usikemee mtu usivae suruali, usifanye nini. Hizo ni amri tu. Ila ukimfundisha mtu akakaa kwenye neno, ukamjenga kwenye mahusiano na Roho Mtakatifu. Remember that is inside is what changes the outside. Yaani vile ndani ulivyo ndio inayotuamulia nje. Kwa tukimwona binti ametoka nje, amevaa minisketi imeishia hapa, na yeye anatembea anatamba kabisa, haoni shida yoyote. Maana yake ndo ndani alivyo, anaona ni sahihi kabisa. Lakini kuna mmoja hapa, kwa mfano nikimchukua Elika nikasema hivi, vaa tuvalie minisketi inayoishia hapa, alafu tembea uje kanisani, unaweza? Kwa nini? Something is inside is ignoring that thing. Sasa kuna watu ambao mioyo yao imeshakufa ganzi kabisa. Hata roho hawamsikii wala hawasikii msisitizo wowote. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu?
Amen.
Are we together?
Amen.
Ehe, kwa mavazi usije ukawaambia watu. Kuna wengine kwa mfano utasikia wanasema nilienda kuzimu. Nilienda wapi? Nikaona watu wote wanaovaa mawigi na eleni wako kuzimu. Tutakutana, hiyo ni pointi nyingine kule kwenye Mafunuo. Ukisoma Zaburi 119 160, Zaburi 119 160. Anasemaje? Anasema jumla ya neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Jumla hii ni utimilifu ulio katika Kristo Yesu. Jumla ya neno la Mungu ni nini? Ni kweli. So make sure whatever you are speaking or you are challenging, you are challenging it according to what? To the word of God. Jambo la pili ambalo litakufanya uweze kuyashinda mafundisho potofu, usitumie udhihirisho wa nguvu au matendo kama vile kutoa pepo, miujiza kuhalalisha fundisho fulani lisilo la Kristo. Usitumie udhihirisho wa nguvu au matendo kama vile kutoa pepo au miujiza kuhalalisha fundisho fulani lisilo la Kristo. Tuko pamoja? Usitumie nini? Udhihirisho wa nguvu au matendo kama vile kutoa pepo, miujiza kuhalalisha. Unajua kuna mtu kwa sababu muujiza fulani umetokea, mambo fulani au matokeo fulani hapo, anaweza kutumia kuhalalisha fundisho fulani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Miujiza na utendaji wa nguvu za Mungu unapaswa kuwa katika msingi wa kweli na fundisho la nini? La kweli. Kuna watu wametafuta miujiza bila kweli. Ndio maana wapo wahubiri wameenda mpaka kwa waganga na wachawi ili wapate kufanya miujiza na kuwa na watu wengi kwenye makanisa yao. Si tunakubaliana hilo? Kuna watu wanaenda hadi kwa waganga na wachawi. Kwa ile kwamba muujiza unatokea, mambo yanatokea, usijipe guarantee kwamba hapo pana fundisho la nini? La kweli. Ukisoma kwenye Mathayo 7:21 hadi 23. Mathayo mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Yesu alisema, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi, kama ondokeni kwangu nanyi mtendao maovu. So why is Jesus rejecting them? Because they did miracles, they have results, but they was not under his what? Doctrine and his word. Are we together? Ile kwamba inakupa matokeo haimaanishi ni kweli. Tuko pamoja? Au ni sahihi. Unaweza ukatengeneza kisima cha maji ya upako na watu wakapona, na bado haimaanishi kwamba hiyo ndiyo njia sahihi ya watu kuponywa. Kwa sababu kuna watu wameshaweka formula ni kama kisima cha nini? Cha maji ya upako, yaani ndio kisima tu. That is not enough. Kwa mfano Musa, ngoja nikuonyeshe mfano kama matokeo yanaweza yakawa alafu bado ikawa sio sahihi na Mungu, yaani kitu kikatokea, si ndio? Mfano Musa, are we together? Musa alipiga mwamba mara ngapi? Mara mbili, kinyume na alivyoambiwa, na ukatoa nini? Maji. Je, hiyo ilimaanisha Musa alichokifanya ni sahihi? Bado haikuwa nini? Haikuwa sahihi, alikuwa amekosea. Ibrahimu alilala na Hajiri wakapata Ishmael, bado haikuwa mpango wa Mungu. Kwa je, mtoto alizaliwa hakuzaliwa? Alizaliwa, ni matokeo. Si ni mtoto? Ila sio mpango wa nani? Kwa ile kwamba kuna matokeo, my dear friend. Sikiliza nikwambie kabisa. Kwa mfano, unajua unaweza kaombea watu wakaponywa kabisa, wakafunguliwa, wakafa, kila kitu kikatokea. Lakini kama sio mapenzi ya Mungu wewe kuwa unafanya hicho kitu kwa muda huo, haina maana yoyote kwa Mungu. Nimeongea kitu kigumu. Yaani sikiliza hadi. Sasa hivi unaweza ukatoka hapo, ukaenda mtaani ukawa una